Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Kenya kwa jumla, Afrika nzima, ninawasalimu kwa jina la Yesu, Wakristo wote. Kwa majina ninaitwa Pastor Benjamin na nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja siku ya leo tuungane, niko na ujumbe na nataka tuombe kwa sababu ya huo ujumbe. Tuamini pamoja, tuombe. Baba, ni asante, ni kwa ajili ya neno lako, ni kwa ajili ya ujumbe. Ninapoenda kunena, kalete ufunuo kwa watu wako, kajenge jamii, kabadilishe jamii katika jina la Yesu. Baba, ukaweze kunitumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako, na maroho zote za kishetani za kupingana na neno, maroho za mpinga Kristo nazifunja na kusiangamiza na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba na hata kuamini, amen. Mahali ulipo tuungane pamoja na useme imani kubwa. Ujumbe wangu unatoka katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 7 hapo, Wakorintho wa kwanza 7 hapo Paulo anaongea. Nataka nisome kuanzia mstari wa 7. Ila nipendalo ni kwamba watu wote na wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu na karama yake mwenyewe itokao kwa Mungu, huyu hivi, huyu hivi. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waowe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaongea na watu tofauti tofauti, sana sana anaongea na wanalika akiwaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ninaongea na wanalika, huu ujumbe ni wa wanalika, uwafikie kila mahali, Afrika nzima, Kenya nzima na kila mahali, na utasaidia, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, tunajenga mwili wa Kristo. Mungu anasema iweni watakatifu vile nilivyo mtakatifu. Na nikiongea ni kwamba dhambi ya usherati imekuwa ndiyo shida katika nyumba ya Mungu. Dhambi ya usherati, watu wameshiriki usherati, wavulana kwa wanaume, vijana kwa wasichana, na hawajaoana. Paulo anasema ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa. Wako huko ni maboyfriend na hawajaoana na wanajuana kimwili, na hiyo inalete watu kufanya mambo ya mahusiano ya kimwili na hawajaoana. Na Mungu anasema sipendi usherati. Usherati kwanza ni nini? Wewe uliye mahali hapo, mwanarika na yule mwingine ambaye hajaolewa na hajaoa. Usherati ni watu kushirikiana kwa mahusiano ya kimwili na hawajaoana. Huo ndio usherati. Ikiwa wewe ni msichana ama wewe ni kijana na hujamuoa msichana na mnajuana kimwili, jambo la kwanza nyinyi ni washerati, na Mungu hapendi usherati. Na ikiwa mtakuja kuoana na mlijuana kimwili, hiyo ni dhambi ambayo Mungu anachukia, na hiyo dhambi iko na gharama kubwa sana. Hata mkioana mlishiriki dhambi ya usherati. Dhambi ya usherati, Mungu hapendi usherati. Angalia Daudi vile amefanya.
Ni covenant aliweka, na hiyo covenant ilimpeleka mpaka kwa watoto wake. Covenant hiyo ni covenant umeweka tayari, na inaweza ikakula hadi kizazi chako. Naweza ukazaa watoto waliojawa na usherati. Hata kama utamuoa, unaweza ukakaa ukazaa watoto waliojawa na usherati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninasema nini? Ikiwa wewe ni kijana ama wewe ni msichana na hamujaoana, kwanza wewe msichana lazima uwe na msimamo wa kiungu. Kijana, unanitaka, enda fanya taratibu zote. Twende kwetu ujulikane, twende kwenu nijulikane, lipa mahali, twende kanisani, tuvalishwe pete na pasta, tuombewe, twende tukaanzishe boma, tukaanzishe familia. Kwa sababu wewe ndio unatakiwa kuwa na msimamo. Wewe ndio umeulizwa, na yule anayekuuliza hujui nani anaongea ndani yake. Naweza kuwa amekuokokea wewe, ameokoka, kumbe amekuokokea wewe. Nia yake tu ni alale na wewe tu, alafu akuache. Nia yake ni kuchafua wokovu wako uanguke, kwa sababu saa hii tumeona watu katika mitandao, katika makanisa wanavyoombewa. Shetani saa hii anatumia wanadamu, anaweza ukaanguka kwa wokovu na mtu aliyejifanya mzuri na kuja, ninakupenda, ninataka kukuoa, kumbe ni shetani amekuja kukuangusha. Wewe dada umeokoka, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, fuata taratibu zote, na kama ufuati taratibu zote, wachana na mimi, kwa sababu usipokuwa na msimamo, wewe ndio shetani anakulenga kukuangusha. Yule anayeongea na wewe kule, yule anayekuja kuongea na wewe, hujui ni nani anaongea ndani yake. Anaweza kuwa amekuokokea wewe. Ni lazima uonyeshe msimamo wa kiungu. Kama hajaokoka pia, hata unaweza ukamsaidia ukamwambukiza wokovu, kwa sababu wanarika, nataka niongee na nyinyi. Nyinyi ndio kanisa la kesho. Baada ya wazee kuondoka ni nyinyi. Nyinyi ndio mtakuwa mapasta na nyinyi ndio mtakuwa wahubiri. Utahubiria watu nini ikiwa hukusimama kwa njia za Mungu? Tendo la kimwili limekuwa sana likifanya kazi kanisani kwa wanarika. Wanajuana kimwili na bado wanaendelea na kuchumbiana. Na utaona kwa sababu walimuingiza shetani katika mahusiano yao ya ndoa wakati wanachumbiana, naye shetani anawaibisha. Kitu ya kwanza anaua yale mahusiano. Na akiua yale mahusiano, kumbuka kuna agreement muliweka ya wokovu, alafu kuna agreement ingine imekuja kuingilia katikati ya kishetani. Sasa agreement ya kishetani inafuruga agreement ya Mungu. Na wakati mwingi unaona watu wako makanisani, wengine ni wasichana hawaolewi, wengine vijana hawaowi. Waliweka agreement na ile agreement ikaanza kuwakula, na baadaye mtu anaweza hata akaachana na wokovu kwa sababu kuna agreement ingine iliingia. Nimekutana watu wengine, mtu anafanya kazi kilabu na alikuwa ameokoka, kwa sababu aliweka agreement ingine Kuvuruga agreement ya Mungu. Aliweka maagano mengine ya kuvuruga maagano ya Mungu. Maagano ya Mungu inamaanisha wokovu. Kijana mwingine alikuwa mchezaji wa ngita, akatoka kanisani akaenda kucheza nyimbo za kilabu, kwa sababu akaniambia yeye ameenda tu kutafuta pesa. Lakini zingine ni agreement, mtu huwa anaingiza hizo agreement kwa wokovu, na hizo agreement zinaanza kumfuruga. Na hata kama mtatenda hichi kitendo na mfaulu kuoana, hichi kitendo bado kitawakula. Watoto watakaozaliwa ndani ya hichi kitendo, ndani ya hii ndoa, ni watoto wa uzinzi, kwa sababu hii ndoa haikutengenezwa katika maadili mema. Hii ndoa ilijengwa juu ya msingi wa usherati, ilijengwa katika msingi wa usherati. Yesu anasema nini? Angalia msingi unaojenga, kwa sababu msingi, usije ukajenga msingi mzuri juu ya msingi mbaya, usije ukajenga msingi juu ya mchanga wa baharini. Kwa hivyo utaona ndoa kama hiyo itabaki ikiwa ndoa ya matatizo, kwa sababu imejengwa juu ya msingi mbaya. Watoto watakaozaliwa hapo ni watoto wa kuwaka tamaa, kwa sababu wazazi wao walianza na kuwaka tamaa. Kwa hivyo msichana, kuwa na msimamo wako. Wewe ndio unaulizangwa, wewe ndio unaulizwa, nimekupenda. Lazima ukuwe na msimamo. Umenipenda kwa njia gani? Fuata taratibu zote, kwa sababu hata wewe mwenyewe ni vizuri utamani sana Mungu abariki uzao wa tumbo yako. Watoto wanaozaliwa katika uzinzi si watoto wa mipango ya Mungu. Hao ni watoto wa kuzaliwa katika njia ya usherati, na si watoto waliotoka katika mipango ya Mungu. Daudi yule mtoto alizaa, ilibidi yule mtoto akufe, na bado ile dhambi ikabaki na ikamkula Solomoni, ikawakula, ikakula kizazi chake. Kwa hivyo nikiongea na wanarika, tulia, tuliza boli, enda pole pole. Hii chakula ni yako, hii chakula ni yako, usikimbilie chakula yako. Wewe kuwa mpole, maliza kila kitu, basi muende mkaanzishe, na katika ile familia itatoka, katika ile familia kutatoka watoto wa baraka, kutatoka watoto wa ukuhani, watoto waliobarikiwa. Huo ni ujumbe wangu kwa wanarika, mbarikiwe sana na mzidi kuwa katika neno na kusimamia wokovu, maana nyinyi ndio kanisa la kesho, nyinyi ndio wahubiri wa kesho. Nyinyi ndio wahubiri wa kesho, na Mungu atawatumia kama mtaingia katika misingi ya maana, misingi mizuri. Barikiweni sana. Namba yangu ni 0759 22 32 04, 0759 22 32 04. Kwa mashauriano zaidi unaweza kutumia hiyo namba kwa kushauriana. Unaweza ukatumia hiyo namba tukasaidiana katika hii safari. Mungu akubariki sana na Mungu akutetee, aendelee kuwa pamoja nao. Amen.